Kipindi cha hypomania huwa hasira iko, uko na ile ukali ambapo si kawaida yako, unaenda unagombanisha watu ama ni furaha mingi, pia nguvu inakuwa nyingi, lakini angalau usiku labda unalala kiasi.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hivyo zile hisia hazija kuwa juu sana hadi labda bado unaweza kuendelea na kazi, unaweza watu wako wanahisi wewe uko tofauti, lakini bado hawajaona ile, yani shida bado haijajitokezea, ambapo katika mania huwa kila mtu anajua hapa hakuna, hatuko sawa.
Mm. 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 Shida yani. Mm. Ashajua. Ah.
Sasa hypomania inakuanga hivyo.
Okay.
Na alafu depression ambayo ni muda wa huzuni.
Mhm.
Katika depression yani huwa hauna nguvu. Hauna nguvu, hutaki kutoka kwa kitanda.
Mhm.
We umeamka asubuhi na hauna nguvu hata ya kuamka, ya kuoga.
Mm. Mm.
Saa zingine hata uko kwa kitanda lakini si ati umelala. Saa zingine unakosa usingizi na kuna wengine wanalala sana.
Mm. Mhm.
Hamu ya kula inaondoka.
Hana. Mhm.
Hamu ya kufanya zile vitu ambapo kila siku labda mimi napenda kusoma vitabu, pia huwa hauna hiyo hamu tena.
Mm. Hauna tena.
Sasa watu wanashangaa, tunamuita fulani, njoo katika sherehe fulani, wewe hutaki, unataka kukaa tu peke yako kando kwa sababu ya hiyo hisia zako ziko chini sana, nguvu ziko chini na hamu hakuna kabisa.
Mhm. Mm. Mhm. Uko chini.
So depression inakuanga hivyo.
Mhm.
Na ikikuwa hali mbaya pia kuna kuanga na mawazo ya sasa kutaka kujiua, kwa sababu unaona yani vile ninavyohisi siwezi endelea namna hivyo.
Mm.
Na saa zingine watu waanza kudhania kama maisha haiwezi badilika, ni hivi hivi.
Mm.
Na kama siwezi kwa sasa hata si, yani na ya, labda hawajui kuna tiba ama hawajui kwamba afya inaweza badilika, anaanza kukua ile tunaita hopeless, matumaini naenda.
Mm. Mm. Kweli. Ah, ah.
Na hapo ndo anaanza kufikiria labda sasa nichukue maisha yangu.
Mambo kujichukua.
Na